Taifa Stars wako vizuri isipokuwa changamoto kwenye upande wa midfield. Midfield wamtegemea tu Kagoma, Kagoma akiharibika akiumia inakuwa ni shida. Ni changamoto.
Sasa neno kwa mwalimu.
Alafu mipira ambayo inaikuja pale ya kosi hamna anayepiga vichwa. Kwa sababu Mzize anatembea huku na huku katikati hamna mmaliziaji. Pale Kagoma anacheza kama kawaida. Alafu hata nani huyu nani Mudathir anacheza vizuri. Sasa Mudathir tatizo lake mipira ya juu haendi. Anaogopa sana mipira ya juu.
Kwa mipira juu unampa nani?
Mipira ya juu pale angecheza hata akicheza udogo nini filini nini huyo aliotoka KMC na mipira ya juu anaenda vizuri.
Vizuri kabisa. Hapo umemaliza.
Hapo nimemaliza. Alafu midfield nyingine ile ya ufungaji nayo haikai, sababu ukimwangalia Feitoto naye anakuwa anatembea tu bila kukaa sehemu. No bana, mipira kila ikifika pale katikati hamna anayepokea, anachukua. Hapa anaonekana katikati ni Kagoma peke yake. Sasa kwa timu nzima ukaa Kagoma peke yake inakuwa sio vizuri, kwa sababu inatakiwa wengine wasimame. Mudathir akienda mbele arudi kukava pale, anakuwa Kagoma peke yake. Kagoma anakuwa anapambana sometimes inabidi acheze rafu kwa niaba ya kuokoa timu.
Bana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Bana, popo. Unaiona Tanzania ikichukua lakini Tunafika finali.
Tanzania tutafika finali.
Kuchukua Inshallah.
Kuchukua bado.
Bana, asante sana. This is Goal 255. Mimi ni Colin Mena. Shukrani.